Kayenze kupitia diwani wao James Katoro wamempongeza Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Ilemela Dr. Angeline Mabula kwa kutimiza ahadi katika kata hiyo hata kabla ya kipindi cha miaka 5 kukamilika. Miongoni mwa ahadi hizo ni kivuko cha Bezi ambacho kiko mbioni kukamilika, kitu ambacho tangu uhuru wa nchi hii hakijawahi kutokea wala kufikiriwa kama kitawezekana katika kata hiyo.
Kwa uhalisia, tangia dunia iumbwe katika mkoa wa Mwanza hatujapata mbunge kama huyu. Naliongea hili mbunge, sio kwamba labda najipendekeza, labda sijui nafanya nini. Nasema kabisa ambacho kinatoka rohoni mwangu, kwa sababu kata tu ya Kayenze, kata tu ya Kayenze unayoyapigania Mungu anajua. Leo hii kata ya Kayenze umeniidhinisha, nimepata tofali 9,500. 9,500 sasa na mifuko kama ya simenti 400. Ni mbunge yupi aliyekuja akatoa mifuko yote? Hajawahi kutokea. Kwa hiyo jamani, ndugu zangu, tufikie sehemu mnyonge mnyongeni, lakini haki yake mpeni. Huyu mama tumuombeeni, anafanya kazi, anafanya kazi kubwa sana. Ana nyumba yake pale Bwiru pale na miaka 10 hata lipu ameshindwa kuipiga, lakini simenti. Sasa kama angekuwa hana upendo wa dhati, angekuwa amemaliza ile nyumba yake. Lakini kwa nini anashindwa, anaileta Kayenze? Kwa hiyo ndugu zangu, niombeni, tumuombee sana huyu mama na tumuunge mkono, tumuunge mkono, kumuunga mkono pamoja na kushiriki maendeleo, michango kama tunavyofanya hivi. Niwashukuru sana kwa sababu bila ya hivyo fedha za serikali haziwezi zikatufikia sisi wanakayenze. Bado amepeleka feri, na ile feri nimeiona kwa macho yangu, sio kwamba labda anajipendekeza, kwa macho yangu tena mpya. Kati ya kata 19 ambazo zimependelewa sana, ya kwanza ni kata ya Kayenze.
Mbunge wa jimbo hilo akawaahidi ushirikiano zaidi, lakini pia pamoja na kutekeleza ahadi ataendelea kufanya ziada, kwani anasema jukumu lake ni kuwaletea maendeleo wananchi.
Wakati ninaomba kura hapa, mimi nilitoa ahadi kubwa moja, na nakumbuka ilikuwa ni ahadi kubwa moja tu. Kama kuna nyingine mtaniambia na hii ulisema. Ahadi niliyoitoa tukiwa pale ziwani Mwaloni, nilisema hivi: mkinipa nafasi ya kuwa mwakilishi wenu, nitahakikisha feri ya kutoka Kayenze kwenda Bezi inakuwepo. CCM oye! Na furaha kusimama kifua mbele nikisema kwamba feri ile imeshaanza kutengenezwa na wamefikia hatua kubwa. Nilimuita kiongozi wenu diwani na baadhi ya viongozi, tukaenda Songoro Marini, ile feri inatengenezwa. Na mimi nikuombe Mheshimiwa diwani, kwa sababu tayari umeshaiona, nenda kwa awamu, chukua vijana baadhi, nenda nao wakaione ile feri inavyotengenezwa. Mimi huwa sidanganyi, kazi inafanyika. Ahadi yangu kabla ya mwaka kesho feri itakuwa imeingia pale ziwani. CCM oye! Na feri ile inachukua magari, tuliambiwa magari 10 na mizigo sijui tani 80, kitu kama 85, ananikumbusha diwani. Sasa mimi nikawa nacheka, namwambiaje? Watu 250, magari 10 na mizigo tani 85 inakuja maeneo hayo. Sasa ikishafika katika maeneo hayo, yale magari baadaye yakivuka mwenyekiti wa Bezi, yakishafika pale yanaendaje kule? Manake lazima hiyo tuijue, magari yatakuwemo yanakwenda ndio. Sasa tujue sasa, kwa sababu ya maendeleo tunahitaji pia kuwa na barabara wapi? Bezi. CCM oye! Sasa hiyo barabara za Bezi tunawaachia wenye kisiwa waanze mchakato, alafu tutasukuma kule nguvu ili tuweze kwenda vizuri, kwa sababu adha kubwa ilikuwa ni feri, na feri niliahidi, na feri inatengenezwa jumla ya shilingi bilioni 2 milioni 700 ile feri. Na feri hiyo sasa ukichukua miradi yote iliyokuja katika kata kwa miaka hii tunayozungumza, mtu wa Bezi wa Kayenze anaongoza kwa sababu ndio mwenye pesa nyingi zaidi. Sasa na kuliko wote amepata pesa nyingi, bilioni 2 milioni 700 sio mchezo.
Na hiyo ni kwa kitu kimoja tu, hatujaweka barabara za TARURA, hatujaweka madaraja. Kwa ninachosema, ahadi nimeitimiza. Tunachoomba tu wale wakamilishe kwa wakati ili watu waione. Kungu na watomaso bali hobingi tu. Paka bona, paka huko poteke kuna CCM oye.
Hiki kilikuwa ni kikao cha Mheshimiwa mbunge, wataalamu kutoka sekta mbalimbali manispaa Ilemela pamoja na wananchi wa kata ya Kayenze mtaa wa Iponya Bugali, ikiwa ni utaratibu wa kawaida kabisa kwa Mheshimiwa mbunge awapo jimboni kupita na kusikiliza kero wakiambatana na timu ya wataalamu ili kupatikana kwa majawabu ya papo kwa papo. Mimi ni Edmund Ruta, Barmedastv.